Mtazamaji, mwaka wa 2021 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipofika katika wilaya hii hapa ya Simanjiro mkoani Manyara, alikutana na Marwa na kumwonyesha, kumweleza kilio chake kuhusu hali yake alionayo na ana familia. Waziri Mkuu akampatia bajaji na baadaye Marwa alijiongeza na bajaji hiyo ikampatia kiwanja na baadaye serikali ikaamua kumjengea basi makazi katika eneo hili kama unavyotazama, nyumba nzuri, nyumba ya kisasa. Na leo hii mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga amekuja kumtembelea na kufika nyumbani kwake hapa Marwa na kuitazama nyumba hii ambayo imejengwa kisasa na serikali. Marwa, hizi hapa ni shukrani zake kwa serikali. Mimi ni John Walter kutoka hapa Mererani, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara.
Kubeba maji. Na saa ingine chombo changu hicho kinaleta changamoto, kwanza kimeanza kuchoka. Kuna muda kinasizi.
Sawa. Sasa mimi nataka hapa tukubaliane jambo moja.
Ndio.
Kwanza, nyumba imejengwa na nyumba imejengwa na serikali, si ndivyo? Na unajua viongozi wote wa serikali, kwa mfano mimi hivi nilivyokuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kipindi kile akaelekeza, ujue na yeye pia anakuwa amepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, au sio? Kwa hiyo kazi zote sisi tunazofanya tunafanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais kutokana na maelekezo yake. Kwa hiyo cha kwanza ulitakiwa kushukuru kwanza, nyumba imeshajengwa. Iko ndio kiko cha kwanza hicho. Ningekuwa niko mimi kwanza ningesema jamani, nashukuru nishapata nyumba, lakini sasa kutokana na changamoto nilizonazo naomba mnisaidie kuniongezea hiki na hiki na hiki na kusudi viweze kuongezwa, kwa sababu ni ngumu kidogo nguzo zitoke kule moja kwa moja mpaka zifike huku. Naona hapa katikati karibu pote hakuna bado nyumba, yani hakuna yes, makazi hakuna. Sasa mimi nadhani tukubaliane kitu kimoja. Kwanza tukabidhi nyumba, sawa, kwa kuwa imeshamalizika. Ili sasa jukumu la kuangalia nyumba, kufanya usafi, uingize kitanda na vitu vingine vingine liwe la kwako. Iko cha kwanza. Cha pili sasa mimi ninawaelekeza watu wangu baada ya kuwa tumesha kwenda kuangalia kule. Mimi hapa nitaenda kule kuangalia. Wewe nisubiria hapa hapa. Nitaenda kuangalia kule, niangalie hiyo mifumo ya maji wanayosema vyoo si viko tayari. Na mmeshaweka na masinki na kila kitu vyooni.
Nani tuliweka sink, kwa maana kwamba kile choo cha kunani cha kukaa tumekiwekea nani zile nani za kushikilia, yes, pamoja na nani yake na choo yeah.
Na mifumo ya maji hiyo ipo, kasoro maji ndani ndio hakuna. Okay.
Mifumo yote ya maji na umeme ipo, ila sasa connection zile za mwisho ndio bado.
Pako wazi? Twende tukaone kwanza.
Mkuu wa mkoa hapa nilikuwa naongea na meneja wa TANESCO nilimuita hapa. Maana tuliwaagiza wafanye tathmini ya kuona kuna hizi kelele. Kwa tukafikiri kama hizi kama ni simple, tulikuwa tumedhani tutatue umeme ufike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini walipokuja kufanya tathmini ikaonekana inahitajika shilingi milioni 110 kutoka pale ulipoishia.
Ndio.
Utaka kuleta umeme hapa ni shilingi milioni 110. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hawawezi
Hakuna shida. Tafuta njia mbadala.
mpaka kuwe na.
Tena bora ulipojileta, maana pia nina langu lingine, jambo langu lingine nisubiri kwanza. Twende kwanza. Wameniambia eti wewe una wake watatu.
Ah, huo ni umbea tu.
Niwaambie
Umbea tu.
Una wake wangapi?
Nilikuwa na wawili lakini mmoja akafariki.
Kwa hiyo sasa ubaki na mke mmoja.
Ndio.
Maana sasa ujue msingi wa swali langu ulikuja baada ya kuona nyumba zipo kama mbili tofauti.
Hata mimi nilichouliza, nikauliza hata cha chemba mbona hakuna? Hata kitu kitokea huko jamani. Au naweza nikanyongwa huko hata pa kujivuta hata nijifiche.
Sasa mimi nauliza hawa basi wauni sana.
Ndio.
Wakaniambia yule ana wake watatu. Mimi nimewabishia, we wake watatu yule kivipi?
Ah, jamani. Nao ni binadamu, najua wanasema binadamu.
Waongo. Ile nyumba imeisha, lakini kwa mimi bado haijaisha vizuri.
Ndio.
Kuna sehemu hizi za umeme hizi na sehemu za mabomba ya maji bado hawajaweka.
Sawa. Sawa.
Mimi leo nilikuwa nataka nikukabidhi nyumba yako, lakini sikukabidhi.
Sawa. Sawa sawa.
Nitakukabidhi baada ya mwezi mmoja kutoka leo.
Sawa mwisho.
Watamalizia kuweka mabomba yale ya maji vizuri, japo maji hayatoki, lakini si bomba ziwepo, ili maji yakifika si tunafanya tu Connect au sio?
Eh,
Ehe, na sehemu za umeme hali kadhalika.
Sawa.
Watafanya hivyo, lakini katika kipindi hiki sasa cha mwezi mmoja, ngoja tukae na wadau tuone namna ya kuweza kupata sola ili upate umeme.
Sawa. Umeme.
Halafu na mambo ya maji pia hali kadhalika.
Sawa.
Lakini kwenye jambo la maji,
Maji
ehe.
yupo wa maji na tayari ana alternative.
Kwenye jambo la maji, yuko wapi mwenye maji kwanza tuambie plani yake kwanza ya maji, alafu tuone plani ya maji ya hapa ikoje bosi.
Kwa long plan, kwa plan ya muda mrefu, kutoka pale kuja hapa bajeti yake bado ni kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kama angeweza kupatiwa tank, sisi tungeweza kufanya alternative ya kumpatia maji kwa kila inapo.
Ndio. Tungeyatoa wapi maji?
Ningeleta tu kwa namna
Ah, okay sawa. Tenki hilo tutafuta. Kwa hiyo kumbe basi tutafute tenki. Sawa.
kwa short plan.
La short plan. Yes, wakati huo tunaendelea kuangalia kwa sababu huku tutapata miundombinu ya maji na umeme, lakini sasa lazima kuwe kumeshasogea watu. Kwa sababu hapa ili tukuletee umeme peke yako na maji hapa tunahitaji zaidi ya milioni 300. Tunapata pia hela mwenzangu. Si umeona tena mwenyewe mambo kidogo yanakuwa magumu au sio? Kwa maana hiyo sasa wewe vumilia. Mimi nikija tarehe 15 wewe tayari umeshamwambia na nani mke wako? Eh?
Sawa.
Mbona umetabasamu? Hey! Unakwenda kukoleza penzi tena kwenye nyumba mpya. Rafiki yangu kama nakuona vile. Mambo yako super.
Hamna.
Ehe. Tarehe 15 mimi nataka nije nikukabidhi nyumba.
Sawa kabisa.
Lakini masharti yangu ya kukabidhi nyumba tarehe 15 uwe tayari ulishaanza kuja kufanya usafi, umwambie kabisa mkeo. Kwa hiyo kwenye tarehe 10 hivi. Jamani mmesikia nyinyi? Kwenye tarehe 10 hivi mwezi wa 10 na bosi hapa kwenye tarehe 10 mwezi ujao. Yaani tu tayari tumeshamaliza. Najua hivi kesho na kesho kutwa patakuwa shamaliza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataanza kuja pole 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 kufanya usafi. Unakuja hapa na mke wako na watoto mnafanya usafi kidogo, mnafanya usafi kidogo tunaanza kwa sababu nikija kukabidhi nyumba nataka nikute nyumba safi. Na kwa taarifa yako wa kukufanyia usafi hakuna. We mwenyewe na familia yako, sawa? Ndivyo. Kwa sababu ukitaka tukufanyie usafi wewe utatuita mpaka tuje tukutandikie kitanda. Sasa tuweze kujengea nyumba afu tukufanyie usafi inakuwaje? Nyumba tumekupa hapa nzuri ya kisasa hii hapa. Samia oye. Ufanye usafi hapa. Mke wako na ndugu zako na watoto wako wale na wadogo zako waambie waje hapa na mapanga na mashoka tuanze kufanya fanya usafi. Nyumba tayari ishaisha.
Wadogo zangu sina.
Tafuta wadogo zako. Hii nchi yetu wote moja ndugu.
Ni hela.
Kwa mfano kama mimi hawa wote ndugu zangu kuanzia huyo hapa wote hawa ndugu zangu wote mpaka huyu bwana wote.
Lakini ukimuomba mpaka chapaa kidogo afanye usafi apate chapaa.
Sasa wewe kama una uwezo wa kuoa wake watatu unashindwa kwenda kumwomba mtu kuja kusaidia kufanya usafi, kapige mdomo.
Watatu hamna mheshimiwa. Hamna. Hamna.
Wewe unafikiri kwa mitala mchezo? Si lazima unajua kupepeta vizuri.
Wananiongezea tu chumvi. Wanaongezea chumvi mheshimiwa.
Alikuwa nao wawili.
Alikuwa na wawili.
Wameongezea chumvi.
Kuongeza tu mke wa pili ni kazi. Shehe uongo. Wewe mpaka ule mke mkubwa aelewe somo mchezo. Na mdogo akubali kuja kukaa na mwenzie, unafikiri masiala? Ni mwenyewe sikubali. Sasa, kwa hiyo lazima ujue kupiga mdomo vizuri. Sasa uanze kufanya usafi. Mimi nikija hapa kesho kutwa hiyo tarehe 15 nikute nyumba tayari umeshamaliza kufanya usafi, mabosi hawa watamaliza. Ukitaka kuja huku unamwambia nani mkurugenzi ama nani, wanakuja wanakufungulia milango. Mnashinda hapa mnafanya usafi kidogo kidogo. Ina maana hata kuanzia kesho ukitaka anza kuja kufanya fyeka fyeka hapo, na fyeka fyeka, unafyeka fyeka na wenzako wawili watatu, marafiki zako, jamaa tunaye mkaona nyumbani kwangu, mnaweza kufanya sehemu ianze kukaa nyumbani. Tarehe 15 mimi nikija nakuja kukabidhi nyumba yako vizuri, unahamia na unalala hivyo. Vingine vibakia tuachie sisi, tutakwenda kumalizia kwa sababu serikali ilishaamua kubeba jukumu la kukutengenezea makazi. Sawa bosi?
Mheshimiwa. Tarehe 15 mwezi wa 10.
Mwezi ujao. Manake ni yes, mwezi wa 10, manake ni mwezi mmoja tu kutokea leo. Tutakuwa tumeshafanya kila kitu. Manake siku 30 tu bosi wangu unahamia kwa nyumba yako nzuri, vioo vya kufia pila mwenyewe ukitoka chumba chako kizuri, kina kabati lina kioo. Umeona? Ni nzuri, kwa kweli ni nzuri, yani ni nyumba nzuri ya kisasa kabisa. Imewekwa marumaru za kutosha na mimi nimependa jinsi ilivyojengwa na jinsi ambavyo wametoa kwa kule nje. Nimependa kwa kule nje kwa sababu kule nje kuna vyumba hivi na kuna choo chake kwa kule. Yaani kila chumba kinaingia chenye peke yake. Maana yake ni kwamba kama una watoto wakubwa labda vijana, Hutaki waingie kundani kwako, wanakaa kule na wanakaa huko na choo chao na kila kitu chao. Kama unasema hapa ngoja nitafute hata mtu akunisaidia kunipa 200 300 kwa maana ya kupangisha, unaweza kupangisha kule vyumba viwili. Wanajitegemea na choo chao kipo kule nje na kibaraza chao kile kule na maisha yako kule nyuma. Ni kuzuri. Pata, nina imani pata kufaa. Na pakichangamka huku utakuwa na nyumba nzuri sana. Sawa? Kwa hiyo tumemaliza. Tunakutana hapa tarehe 15 kwa ajili ya kukabidhiana nyumba, sawa? Hakikisheni hapa panaanza kufanywa usafi. Ni muhimu sana. Na marekebisho bosi niliyoyasema muyafanye haraka sana iwezekanavyo. Najua ndani ya wiki moja mtakuwa tayari mmeshaweza kumaliza kufanya. Kwa sababu vitu ni vidogo vidogo sana, si ndio? Vile vya kufunga funga mle, nyaya zikae ndani na mabomba. Najua vitu vyote vipo pale mnavo. Ni kuleta tu kuja kumaliza kufunga. Leteni mfunge mmalize, mwenyewe aanze kufanya usafi, na kwenye maeneo ambayo mnadhani mnaweza kumsaidia pia mnaweza mkawa mnamsaidia. 15 tumkabidhi nyumba yake, tuachane na hii habari ya nyumba ya huku. Au sio? Ili na yeye aendelee kuna maisha yake.
Haya mkuu, safari njema.
Sawa bosi. Amina, nakutakia kila laheri.
Mungu akutangulie.
Amen.
Unisalimie waheshimiwa wote hao ukiwa unawasiliana nao. Amina mheshimiwa, ubarikiwe. Mimi naitwa Ali Juma Marwa. Ninashukuru sana kwa serikali kuniangalia mimi jicho la kwanza, kuniamini mimi nimeonekana mimi ni binadamu. Nashukuruni sana na washukuru sana. Mungu awatangulie na wazidi kuwazidishia miaka ya heri. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuniona jicho la pili, na muombee familia yake kila la heri, na yeye pia Mungu amtangulie. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nazidi kumwombea heri mitano tena. Haya mkuu wangu, safari njema, Mungu akutangulie.
Amina, asante sana. Amen. Kila laheri. Haya.